Ya kufuzu AFCON na Uganda, uwanja kwa mara ya kwanza nafikiri ulikuwa una exceed ya watu 1500 mpaka 2000. Walizidi watu tofauti na ambavyo tunatakiwa kuingia uwanjani. Ndio ambavyo tunatakiwa kwenda, especially kwenye mechi kama hii ambayo tunajua hawa ni aina ya wapinzani ambao tunawaweza, tuna wachezaji wao ambao wanacheza kwetu, tutakwenda kuumana nao meno, tupambane asilimia 95 kuendelea ili kuhakikisha kwamba tunatoa kile ambacho tuko nacho. Kwa hiyo tumeimarika sana, mashabiki, mimi mzee mwenzangu sitakuwemo. Halo, si umo? Mshua? Umo?
Nipo.
Umo eh? Japo mida yake, lakini mechi itachezwa mapema saa 10. Ingekuwa ile mechi ya saa 1 tungemkosa. Saa 2 huwa ni mida yake ya kuangalia taarifa habari. Si unajua mambo ya umri. Saa 2 mara nyingi akikosa hapo anakuwa amelala dawa zile. Saa 5 ndo anazinduka kwenda kuangalia marudio ya taarifa habari. Kwa hiyo mechi saa 10 kaka.
Uko sahihi.
Tujitokeze kwa wingi sana tarehe 15 tukiwa tunawaombea heri wachezaji wetu, lakini tukiwa tunawapa pressure isiyoumiza. Bongo Zozo anasema fujo isiyoumiza. Tukawape pressure isiyoumiza uwanjani, wajue kwamba kuna watu huku nje wanatutegemea wachezaji wetu, kuna watu huku nje wanatutegemea kuiona timu ikiwa inafanya vizuri na uhalisia, kwa sababu wamejipanga, wako sawa, na sisi tunaona inshallah khairi itakuwa upande wetu, na Kongo liko ambalo tutamfundisha hapa nyumbani Tanzania, na hata Guinea pia akija kutembea. Nafikiri ni miongoni mwa faida za kujivunia kwamba tuna mechi mbili za nyumbani, alafu tuna mechi nyingine ya away. Kauli mbiu ya mechi zetu nyingi hapa sasa hivi ni kwamba kila timu inashinda kwake. Kwa hiyo na sisi tuwe miongoni mwa timu ambazo zinaingia kwenye upande huo. Lakini mwisho kabisa tunawashukuru wanahabari wenzetu ambao mmekuwa mkifanya kazi kubwa kwenye kuisupport na kuiandikia na kuinenea na kuitamkia mema timu ya taifa. Nafikiri tukitoka hapa pia tuendelee na hilo, kwa sababu bado tunayo safari ya kwenda. Itakuwa ngoma ngumu kushindwa kuiunga mkono timu au timu yetu kushindwa kufanya vizuri kwa sababu imekosa support yetu kwenye AFCON ya 2025 kule Morocco, ili hali AFCON inayofuata sisi pia ni sehemu ya wenyeji. So we need to make a name for ourselves kwenye AFCON hii, ili AFCON inayokuja tuwe kwenye wakati mzuri. Baada ya hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa afu minkum.
Wa alaikum salam. Asante.
Naanzia mbali. Shafika huko.
Maji?
Ah, si mkaka. Shika vizuri, hamna samani eh?
Unajua nataka utoe loki.
Hata kama nimeomba.
Hii 16 eh?
Pro Max GB 512.
Kings Music hiyo.
Ah, wanapewa bure. Ukimchekesha ni mkurugenzi.
Ukikariri albamu yake anakupa simu.
Ah, nakupa simu. Kazi ngumu hiyo. Na uimbe mbele yake.
Hiyo sasa kwa waziwazi, ushawaza wanaofanya kwa kificho.
Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Baada ya mengi mazuri ambayo wameyazungumza wenzangu ambao wametangulia hapa.
Mwenzako na?